Hapa Tanzania ni kwetu, ni nyumbani kwetu. Hakuna mtu mwingine atakayekuja kutujengea nchi yetu zaidi yetu sisi wenyewe. Utajiri huu tulionao, ng'ombe wengi tulionao, ni lazima tuwageuze kuwa utajiri wa nchi yetu na isiwe laana kwetu. Tufanye kuwa rasilimali inayoweza kubadilisha maisha ya watu wetu. Wafugaji wa nchi hii, nitoe wito kwenu kuheshimu sheria za nchi yetu na kuacha kulisha kwenye mashamba ya watu, kuingiza mifugo kwenye hifadhi na badala yake kumiliki maeneo halali kwa ajili ya mifugo yenu. Napenda kuwashukuru sana wafugaji wote mliokuja, na naamini Mheshimiwa Waziri mtachukua wajibu wenu wa kutokuvunjika moyo. 1000 wakielewa wawili ni hatua. Kuna darasa unaweza ukawa na 10,000 wasielewe wote, haimaanishi hujafundisha. Na ndio maana mnaona makanisa yanajengwa kila siku. Kwani nani hajui andiko linalosema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawake wa pekee ili kila mwamini awe na uzima wa milele? Tunalijua hilo andiko, lakini makanisani tunakwenda kila siku. Wengine mko kanisani wanahubiriwa habari ya kuacha dhambi, mwingine anaangalia simu ya jirani yake humo humo kanisani wanakohubiri wizi, humo humo anaangalia aibe kwa nani. Ninachotaka kusema ni nini? Elimu haina mwisho. Tuendelee kuwapa elimu. Tutumie sheria zetu. Wale ambao ni wakorofi kabisa tutumie sheria zetu kuwaweka kwenye mstari.